Naam, karibu mtazamaji, wakati umewadia mama wa Shajara ndani ya Sema na Citizen. Na kama nilivyokuarifu hapo awali mtazamaji, ni kwamba niko na mamangu hapa ndani ya studio, atatujuza mengi zaidi. Nisingependa niseme majina yako kamili, labda wewe kwa mtazamaji asiyekufahamu jitambulishe kwanza kabla tuanze mazungumzo yetu. Na sauti kidogo mama.
Kwa majina naitwa Trizah Jane Muthoni Warui.
Mzaliwa wapi? Umetokea wapi?
Nimezaliwa Nyeri mwaka wa 1982.
82. Hatujapishana mbali.
Kabisa kusoma nimesomea huko mpaka class 8. After kumaliza class 8 nikakaa mwaka mmoja nje na nikaingia kwa ndoa nikiwa na 17 years.
Ulianza ndoa ukiwa 17. Kitu gani ambacho kilikusukumia wewe ukapata kuingia katika ndoa ukiwa mchanga? Maana 17 ni mdogo
Sana tuseme ni vile challenges za maisha.
Labda nyumbani ndio kulikulazimisha lazima uende uolewe.
Nyumbani kwetu.
Wazazi waliridhia wakasema uolewe.
Lakini uamuzi ulikuwa wangu, sikulazimishwa. Nilidanganywa na nikaingia box.
Ehe.
Nikaingia kwa ndoa. Kuingia kwa ndoa nikakaa 1 year na nikapata my first born,
Okay.
Joseph Githinji. After
Huo ni mwaka gani ulipata first born?
2001.
Okay.
Second born Naftali Warui ambaye sahii ni marehemu, na bado nikapata mwingine third born bado nikiwa kwa ndoa, Peter Mutahi.
Third born. Huyo jamaa aliweza kuwa ukiwa na miaka 17. Ulizaa naye mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu. Shida zilianza wapi kwenye familia?
Okay, tulikuwa tunaishi vizuri na sikuwahi ona shida yoyote kwa ndoa tukiwa na yeye. Juu
Na baba watoto.
vile alinioa na akanipeleka Rumuruti. Alikuwa na shamba mahali huko. Kukaa kaa tena tukahama tukaenda Nairobi Kibera.
Hapa Nairobi.
Hapa Nairobi sasa, na tukaanza biashara. Na tukakuwa tu vizuri na alikuwa mtu mzuri. Na shida ilitokea vile baba yake alikufa, baba yake mzazi. By the time alikuwa amenunua shamba tena Gilgil na wakajenga
Nani wakajenga, familia ama mume wako?
baba na mama.
Okay.
Na wakajenga wakakuwa wanaishi huko Gilgil.
Baba na mama, yani babako.
Baba ya mzazi, baba ya bwana.
Okay.
Ikafika wakati
Mother-in-law na father-in-law.
sasa ilifika wakati baba yake akakufa na kwao yeye ndiye alikuwa mdogo.
Okay.
Na kulingana na mila na desturi ya Wakikuyu, kijana mdogo ndiye anafaa kwenda kuishi na mama yake. Na wakakaa chini wakaonelea mimi ndio nitaenda kukaa na mama yake Gilgil. Na nikaenda. Vile nilienda mzee akabaki Nairobi na akabaki na mtoto mkubwa huyu Jose, akaendelea kusomea huko. Alikuwa anasoma shule ya ushirika hapo Kibera, na nikaenda na watoto wengine Gilgil.
Okay. Second born na third born.
So maisha ilianza kubadilika hapo vile nilienda kukaa na mama yake. Akaanza mambo na kuoa hivyo tu, kuoa.
Kuoga. Ehe. Oh, bwanako akiwa Nairobi.
Sasa Nairobi akaoa bibi mwingine, hakuji nyumbani, hivyo tu, na maisha ikakuwa ngumu.
Na habari ulikuwa unazipata ukiwa Gilgil.
So mimi nilikuwa naishi tu na shida mingi nikiwa Gilgil vile nilienda kuishi huko. Na ikafika wakati akaoa mwanamke na akaleta huko. Sasa huko Gilgil mi nikashindwa kuvumilia, na ndio nikatoka kwa ndoa nikaenda side za Eldoret.
Ulitoka kwa ndoa.
Nikatoka kwa ndoa nikaenda Eldoret. Vile nilitoka
Lakini ulienda ukamwambia kwamba mimi na wewe, na wala mzazi hukumwambia kwamba mimi na kijana wako tumemalizana?
Sikumwambia, hakuna mtu, nilitoka tu.
Ulitoka tu na watoto wako wawili.
Huyu mwingine second born sikutoka na yeye.
Mhm.
Pia alienda Nairobi akaanza kusomea tena hiyo shule kijana mkubwa alikuwa anasomea.
Mm.
But after kukaakaa ikafika mahali nikasikia huyu second born anateseka na nikamwendea.
Mhm. Mhm.
Vile nilimwendea kwanza nilienda na yeye Eldoret na kukakaa na yeye.
Mm. Mhm.
Watu wa saidi yangu, dada yangu na bwana yake wakaonelea sikukuwa stable nikiwa huko.
Mm.
Wakaniita na wakaniambia kitu yenye wanaweza nisaidia tu ni wanaweza chukua huyu second born sasa wakae na yeye asomee Murang'a.
Mhm. Mhm.
Ikakuwa ni hivyo. Akaendelea tu vizuri kusomea huko na maisha ikakuwa mzuri.
Mhm.
So nilikuwa naenda kumvisit na kurudi. Pia second born, pia huyu mkubwa nilikuwa naendaga Nairobi kumuona.
Second born. Mm.
Juu majukumu yote ilikuwa ni mimi.
Kwa hivyo first born akiwa nyumbani Nairobi na baba, hakuna mtu alikuwa anamshughulikia.
Ni mimi tu. Hata masomo hata nini hahitaji nini ni mimi.
Mhm.
Juu nilienda huko nikaanza biashara.
Mhm.
Na ilifika wakati nikaanza kupigiwa simu mienendo yake si mzuri akiwa Nairobi.
Mm. Mhm.
Na nilitoka huko Eldoret nikaenda Nairobi kuongea na yeye.
Na baba anasema nini wakati huo kabla wewe uende Eldoret?
Hakuna kitu alisema.
Umuongeleshe ukamuuliza mtoto ana nini, nini kinachoendelea?
Hata hakutaka kujua.
Mhm.
Sasa hiyo si ako na bibi mwingine.
Okay.
Sasa vile nilienda nikaongea na kijana, nikaongea naye nikamwambia tabia yake na mienendo yake sioni ikienda mzuri Kibera.
Mhm.
Nikamwarifu kama anaweza kubali aende akae asome pia na ndugu yake Murang'a.
Mhm.
Na akakubali. Na tayari tulikuwa tumeongea pia na dada yangu na bwana yake.
Mhm.
By the time alikuwa form 4, vile ilikuwa 2018,
Mhm. Mm.
akaenda ikasemekana mpaka arudi tena form 3.
Mhm.
Na akakubali na akaendelea vizuri sana, hata masomo akaendelea vizuri.
Mm. Mm.
Wakaendelea sasa kuishi na huyu kijana
Wa ndugu yako.
wangu second born na dada yangu na bwana yake sasa na watoto wake.
Okay. Mm.
Sasa ilifika wakati September
Mm.
2018 mimi nikapigiwa simu nikiwa Eldoret.
Mm.
Nikaambiwa ati huyu second born amejinyonga.
Mm.
Ati amepatikana kwa nyumba amejinyonga. Kufuatilia huyu mkubwa 12.
Akiwa na miaka mingapi mama? 12.
Kufuatilia.
Mama, shikilia hapo. Acha tuende mapumzikoni kidogo. Alafu baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi na mengi zaidi tupate kufahamu ni kipi hasa kilichotendeka kwa mtoto yule wa miaka 12, ambapo mama hadi leo sidhani kama anafahamu ni kitu gani ambacho kilitendeka, lakini atatujuza mawili matatu. Na swali lolote kwa mama huyu ndani ya studio, nambari ya rafa ni 22422, au ukipenda katika mtandao wa Twitter ni @CitizenTV Kenya, hashtag Sema na Citizen.